Umetujia kwa kheri, mwezi mwema wa imani, tunakuomba ghafari, utukubali manani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mwenye akili ni hodari wa kuitumia akili yake katika kufanya istighlal ya furas, yani akipata chance anazitumia. Munajua kuna watu watafunga Ramadhani 100 na kuna wengine watafunga Ramadhani 200 na kuna wengine Ramadhani 300 na kuna wengine mpaka 1000. Labda mtajiuliza, ili nifafanue, kuna watu wanafunga Ramadhani lakini walipo thawabu za watu 1000 na Ramadhani hii hii moja. Unajua kwa nini anapata thawabu zote hizo? Ni pale mtu anapozingatia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, mwenye kumfuturisha aliyefunga falahu ajruhu, yeye ana malipo yake mwenyewe na malipo ya yule aliyemfuturisha bila yule bwana kupunguziwa katika malipo yake. Allahu akbar! Ikiwa wewe umefunga saumu yako kisha wewe ukawa ni sababu ya kufuturisha watu wawili, ni kama uliyefunga Ramadhani 2. Ukafuturisha watu watatu, ni kama wewe mtu mmoja umefunga Ramadhani 3. Je, ikiwa utakaowafuturisha ni 100 na 200 na 300 na 400 na 500, utapata ajiri gani mbele ya Allah? Lakini hapa kunatakiwa watu mahodari wa kupiga hisabu wanapofanya biashara na Allah jalla jalalu. Sisi tumejua hisabu za duniani. Hisabu za duniani ni kwamba ukiwa na milioni 10 ukitoa milioni 5 utabakiwa na milioni 5. Lakini hisabu ya Mwenyezi Mungu, ulichokitoa kwa Mungu ndicho kinachobaki. Kwa hivyo ikiwa milioni ni 10, ukitoa 5 kumpa Allah tabaraka wa taala, imebaki ile 5 uliyompa Allah. Ikiwa milioni ni 3 ukatoa 1 kumpa Allah jalla jalaluhu, usijibu kuwa zilizobaki ni 2, iliyobaki ni ile ile moja uliyompa Allah. Na ukiwa ulizotoa ni 2 kwenye milioni 3, 2 ndio umetoa, usiseme iliyobaki ni 1, iliyobaki ni 2. Ma inda Allah, ma indakum yanfad, yaliyo mikononi mwenu huisha yakapotea. Wa ma inda Allah baq, na kilichoekwa kwenye hazina ya Mungu jalla jalaluhu ndiyo yenye kubaki. Zilizobaki mikononi mwako zitakwenda kwenye anasa za kidunia, maisha, chakula, mwisho zende choni. Uliotoa kuweka kwenye hazina ya Allah ndio itabaki kwa Allah jalla jalaluhu yaum alqiyama. Tukijua kufanya hisabu hizi, ndugu zangu, tutakwenda mbele ya Allah na thawabu nyingi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا زين الشهور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم.